Huyu ingekuwa ni hizi hela zingefanya shughuli nyingine, ni kupoteza muda. Sasa mimi nitazungumzia mambo haya. Ya kwanza ni kufuta mwanachama. Hivi wewe unamfuta mwanachama ambaye hata umjui wala hujawahi kumuona. Mimi kwa mfano ni mwenyekiti, mimi ndio najua wanachama wangu. Nimesema huyu mama fulani atagombania labda jimbo fulani. Wewe unakuja unaniambia huyu namfuta bila sababu za msingi. Kwa kweli hichi kitu kirekebishwe, basi hapa kuwekwe kwamba awe anashauri. Yaani hapa awe anashauri chama fulani kumfuta mtu fulani, awe na mamlaka ya kushauri tu. Lakini la pili, kwenye kufuta chama cha siasa. Kufuta chama cha siasa, haya mamlaka aondolewe nayo tu. Kuwekwe hapa kwamba yeye anaweza kupeleka mapendekezo mahakamani, hicho chama kifutwe, na sio kufuta chama cha siasa. Watu wanahangaika kuunda vyama. Watu mpaka wanavunjwa huko kwa ajili ya kuunda vyama, mpaka chama kimesimama alafu wewe unafuta tu. Kwa kweli yeye awe anashauri apeleke mapendekezo mahakamani, sio kufuta chama.
Asante sana wakili, hilo tumelipokea.
Nilikuwa na cha mwisho, kama utanipa dakika 5 cha ulinzi. Dakika moja cha ulinzi.
Dakika moja haraka haraka.
Cha ulinzi. Hii ya ulinzi hii, yani inayokataza ulinzi hiyo ondolewe kabisa, kwa sababu tumeshuhudia sisi hapa. Nimeshukuru nimemuona Nondo mwenyewe alitekwa huyu. Kama kungekuwa na walinzi binafsi huyu asingetekwa. Sasa hivi unaweza kutekwa mpaka nje ya kituo cha polisi unatekwa. Na juzi tu hapa tumeshuhudia askari wengine wanageuka kuwa majambazi, wanasafirisha, wanasaidia kusafirisha mizigo haramu. Kwa hiyo hivi vitu viache, watu wajilinde wenyewe watakavyoona vinafaa, ili mradi tu wasivunje sheria. Kwa hiyo ni hayo.
Asante sana wakili.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.